Zikiwa zimesalia siku chache tu tuweze kukamilisha mwaka 2023. Mimi ni Jepson Paul. Bana, leo nimekuandalia magazeti ya tarehe 29 2023 Disemba. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti. Tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambao anasema Benchika hamia kwa Shabalala, wadau wasema ni hatua nzuri. Bana, Yanga yapewa pacha wa Maxi, kocha wake awapa onyo mabeki. Kama unavyojua tayari klabu ya Azam FC wameshamtambulisha ligi kuu bara kizungumkuti. Kirumba unaweza kuwa amani, unaweza kuwa amani pia inawezekana uwanja wa Kirumba. Moto unawaka Simba Sport Yanga kupishana bandarini. Gazeti lingine, gazeti la Nipashe leo michezo, gazeti la Nipashe ambao anasema Haaland kurejea Januari mwishoni. Ripoti maalum mabasi usiku yawapa tabasamu wadau wote. Rais Samia asema vyuo vikuu utafiti usiishie kabatini, tunahitaji. Gazeti la michezo Nipashe nasema Simba Sport ya sajili winga Mkolombia. Gazeti la Mwananchi nasema kesi ya Gekul bado mbichi. Gazeti la Habari Leo nasema Rais Samia asema tafiti zitufikie. Gazeti lingine, gazeti la michezo leo habari ambayo nasema Mlochi asema nitapata kikosi imara. Gazeti lingine bana, gazeti la Zanzibar Leo ambalo nasema Dr. Mwinyi azitaka SUZA ijiimarishe kwenye tafiti. Na gazeti la michezo Zanzibar Leo linasema Mlandege yaikomalia Azam, mashabiki Malindi walia na matokeo mabaya. Gazeti la Uhuru linasema Dr. Sili Dr. Samia kutunukiwa shahada ya heshima huko SUZA. Na gazeti lingine, gazeti la Uhuru leo linasema siri ya Samia pia kutunukiwa, vyama vya siasa vyapiga saluti uongozi wa Dr. Mwinyi. Gazeti la Uhuru linasema Mlandege Azam ngoma ngumu. Aha, na gazeti la Majira leo nasema SUZA yamtunukia Samia PhD aanika asili yake. Gazeti la Majira linasema Azam FC Mlandege hakuna mbabe kombe la Mapinduzi. Gazeti la Jamvi la Habari Sport linasema JKT Tanzania sio kinyonge kufanya kweli. Benchi la ufundi la pania kufanya kweli dirisha dogo la usajili. Ronaldo kumaliza mwaka 2023 kibabe ampiku Kane. Gazeti la Tanzania Leo linasema Samia atunikiwa PhD ya heshima. Gazeti lingine ni gazeti la Jamvi la Habari ambayo inasema 2023 madini yatoa mwelekeo wa utajiri kwa Watanzania. La Samia tunikiwa PhD nyingine Zanzibar. Gazeti la Sport Tanzania Leo nasema tupo chimbo, Simba Sport kusimamisha nchi ni vifaa watakavyoshusha dirisha dogo. Gazeti la Machinga linasema NHIF hakuna huduma zitakazositishwa, mradi wa umeme wa Julius Nyerere wafikia 95%. Gazeti la Wamachinga Sport linasema Azam FC yaanza na sare 0-0 na Mlandege kombe la Mapinduzi. Simba Queens yailaza Baobabu. Azam FC Mlandege hakuna mbabe. Gazeti la Dira linasema daa yaingiza miguu vita madawa ya kulevya. Gazeti lingine, gazeti la michezo Dira linasema Mapinduzi Cup yaanza kwa kishindo Zanzibar, Azam yasajili mshambuliaji kutoka Colombia. Gazeti la Tanzania Yetu michezo linasema Arsenal kujiimarisha Januari 2024 na Uelekeo Sport sema kuna nini Singida Fountain Gate ni balaa hapo, kuna makocha wengi wameelezeshwa hapo. Hii ndio Jepson Paul TV, sina ziada kuweza kuwa na mimi.